Jinsi ambavyo baba alisema katika mkutano wa ile National Governing Council, tunataka uchaguzi huu usiwe na uhasama wowote kwa sababu ni mchezo wa kindani kati ya wanachama wa ODM.
Mm.
Wale wenye kushiriki huu uchaguzi ni wanachama wa ODM.
Mm.
Sisi katika afisi kuu ya chama tayari tumewapa wale washirikishe uchaguzi ile timu ambayo tuliweka juzi sajili ya wanachama wa ODM.
Mm.
Tuna zaidi ya wanachama wa ODM milioni 5 katika taifa hili, na katika kila kituo cha kupigia kura utakuta namba zinavary kutegemea ni kituo kiko wapi.
Mm.
Kwa hivyo utakuta wengi wa hawa wapiga kura, kwa mfano kule ambapo mimi napigia kura, kule Loresho Primary School, si watu wengi wale ambao ni wanachama wa ODM, ni watu ambao tunajuana. Kwa hivyo tukiassemble pale si vita, ni kitu ambacho tunasema wacha huyu akuwe mwenyekiti, huyu kiongozi wa kina mama na huyu ni kiongozi wa vijana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba shughuli hii nzima iendelee pasi na tashwishi lolote.
Naam.
Tumeshachapisha sajili ya wanachama kwa kila kituo cha kupigia kura. Tumewapa wale washirikisho uchaguzi ili waweze kufanikisha shughuli hiyo nzima. Lakini nilivyokuwa nakuelezea ni kwamba tunafanya uchaguzi huu katika mandhari magumu sana.
Naam. Aha.
Kwanza unajua kwamba chama cha ODM ni chama cha kitaifa. Kwa hivyo hili janga ambalo limetupata la mafuriko limeathiri sehemu nyingi sana ambazo ni strongholds za chama.
Mm.
Na jambo la pili ambalo pia tuliwaelezea wanachama wa ODM wakati wa mkutano huo wa baraza kuu la chama ni kwamba tumefinywa sana katika mgao wa fedha kutoka kwa serikali.
Yes.
Zile fedha ambazo tunatarajia kutoka kwa msajili wa vyama hatupati kwa njia ambayo inahitajika chini ya sheria.
Mhm.
Nilisikia ndugu yangu ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA, Mheshimiwa Cleophas Malala akidai katika kituo hiki kwamba ODM haipokei pesa kwa sababu eti kuna stakabadhi ambazo hatujawasilisha kwa msajili wa vyama.
Naam.
Na mimi mnavyonijua Melody, mimi ni mtu wa kuzungumza na stakabadhi.
Naam.
Nimekutumia pale arafa kutoka kwa msajili mkuu wa vyama.
Kweli.
Barua nilimwandikia mimi mwezi wa Novemba mwaka uliopita kulalamikia kwamba wakati ambapo tuliingia katika uchaguzi, ukiangalia fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya vyama vya kisiasa ilikuwa ni fedha shilingi bilioni 1.4, bilioni 1.4, lakini kisheria inatakiwa bunge ilitenge shilingi bilioni 6 ukipiga ile hesabu, kwa sababu sheria ya vyama inasema tuweke asilimia 0.3 ya mapato yote ya serikali kwa ajili ya vyama.
Mm. Mm. Naam.
Ukipiga hiyo hesabu ukifuatilia mapato ya serikali miaka 2022-2023, tulifaa tupate shilingi bilioni 6 kwa ajili ya vyama vya kisiasa.
Mm.
Walitupatia shilingi bilioni 1.4 kwa vyama vyote vya kisiasa.
Mhm.
Lakini alipoingia Ruto, first supplementary estimates, na barua ya msajili iko pale inasema walitoa shilingi milioni 867 kutoka kwa hizo fedha, zikasalia shilingi milioni 600 peke yake.
Yeah. Mm.
Zaidi ya nusu ya fedha hizo zilitolewa katika bajeti ya kitaifa, na barua iko pale inaweza kukuonyesha. Haya, huo ni mgao tu, lakini sasa disbursement ya fedha zenyewe, eti fedha zimefika kwenye vyama.
Yes.
Mara ya mwisho tumepokea fedha hizo, Melody napozungumza kwa sasa, baada ya hizo fedha kukatwa, ile kidogo ambayo ilisalia, mara ya mwisho tumepata ni mwezi wa Januari mwaka huu.
Yes.
Sasa tunaelekea kumaliza mwezi wa 4.
Mwezi wa nne.
Kwa hivyo ninapozungumza mimi nazungumza kwa sababu ya ile hali ilivyo ndani ya vyama vyote vya kisiasa. Hawa rafiki zetu wa UDA labda wamepata njia mbadala kwa sababu wao ndo chama tawala ya kupitisha pesa wanajipea wenyewe. Unajua kama mama wa kambo. Mama wa kambo saa ile analisha watoto wake kwanza, alafu nyinyi wengine mnakaa njaa, ana njia mbadala. Niliwasikia hata wakisema wanaenda kuzungumza na chama kinachotawala kule China, chama cha kikomunisti, eti wawajengee makao makuu ya chama. Unaposoma sheria, unajua mimi ni mwanasheria bana. Sheria ya vyama hairuhusu sisi kama vyama vya Kenya kupokea msaada kutoka nje, kwa sababu unapopokea fedha hizo, kwa mfano chama kikomunisti kikikupa pesa ya kujenga makao makuu, utawanyima tenda kama wewe ndio chama tawala. Kwa hivyo hiyo conflict of interest ndio tulitaka tutoe wakati ambapo tumekuja na katiba ya mwaka 2010, tukasema Wakenya sisi wenyewe tuweze kufanya nini?
Mm.
Kuvipa vyama vyetu fedha ili visiwe vinapata influence kutoka nje. Na ndio kwa maana mimi huwa nasema kama mimi katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho kinapokea pesa za umma, mimi ni mali ya umma.
Mhm.
Ndio maana kila wakati mkiniita katika redio lazima nije nieleze, kwa sababu pesa zako Melody zinafaa zije kusaidia chama cha ODM.
Mm.
Mipango yetu tunaitoa wazi, tunasema hii ndio mipango ambayo tuko nayo. Kwa sasa chama cha ODM kina survive kutokana na zile contributions za members wake na wale ambao wamechaguliwa.
Yes.
Chama cha ODM kina magavana 15.
Chini ya sheria za chama chetu wanahitajika kutoa shilingi mchango wao kila mwezi wa shilingi 100,000. Wa madeputies wao wanatoa shilingi 50,000. Ukija kwa maseneta tunao 20, 13 ambao wamechaguliwa akiwemo Sifuna na 7 ambao wameteuliwa. Wote tunatoa shilingi 20,000 kila mwezi kwa ajili ya chama chetu. Tuna wabunge katika bunge la kitaifa 86, 73 wamechaguliwa katika maeneo bunge, watatu ambao ni wateule akiwemo Mheshimiwa John Mbadi na 10 ambao ni wale wakilishi wa kina mama wa constituency za kina mama county women reps. So tunao 86 pia wao wanatoa shilingi 20,000 kila mwezi. Alafu tuna MCAs mwaka wa 2017 tulikuwa na 382 kwa sababu kuonyesha chama kinakuwa. Sasa tuna MCAs 435 kutokana na uchaguzi wa mwaka 2022. Zuie kutoingiliwa na watu, na watu wa ODM wanatujua, tunajuana sisi wote. Kuna watu ambao labda waliteleza kidogo wakati uchaguzi wakaondoka chamani, wakuje wajieleze. Kama wewe uliondoka ukaenda chama kingine wakati uchaguzi, huwezi rudi alafu urudi kuwa mwenyekiti.
Yes.
Si hata uanzie kwa kwaya kwanza tukuombee kidogo ndio kuwe bishop, haiwezekani. Kwa hivyo tunataka hii kitu ifanywe kwa njia ya amani, na tunawahakikishia kwamba hata kama kutakuwa kuna mizozo yote ambayo itaibuka, tumeweka mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba mizozo hiyo inatatuliwa ili tuweze kusonga mbele pamoja.
Okay. Okay. Mkimaliza hii phase ya kwanza muone matokeo ndo sasa muendelee next.
Naam. Naam. Kwa sababu kile kitu ambacho kinatuzuia sisi, kwa sababu ODM ukiangalia kihistoria huwa tunafanya uchaguzi huu kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho kinatuzuia ni hii shida ya UDA kukatalia pesa za vyama, kwa sababu ningepewa hiyo 10 billion leo, Melody, ningefanya uchaguzi asubuhi na mapema, by jioni na watangazia matokeo, kwa sababu chama cha ODM kina huo uwezo.
Unafanya uchaguzi asubuhi mapema. Naam. Asante. Asante.
Asante.
Tumalizie.
Naam.
Senator Sifuna, is Nairobi working?
Kuna changamoto nyingi sana Nairobi.
Naam.
Kuna changamoto nyingi sana, na kile kitu ambacho sisi tumemwambia governor wa Nairobi ni kwamba management ya hii town huwezi kuifanya wewe peke yako. Iwapo utatushirikisha sisi, tunajua sisi hatukuondokea chama kimoja na wewe, na unapokosolewa ni kwa sababu tunataka ufaulu, tunataka jiji hili lifaulu. Mimi kama seneta ninapokosoa utendakazi wa kaunti ya Nairobi, si eti kwamba Sifuna amesimama kiti cha governor, hapana. Melody, mimi nina furaha sana kwa kazi ambayo nilipewa na watu wa Nairobi. Najivunia sana kuwa seneta wa kaunti ya Nairobi. Hii kazi inanitosha, na wengi wanasema nimetosha hii kazi. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo ninapofanya hii kazi nataka kwamba kuwe na madawa katika hospitali zetu. Nikipiga raundi zangu katika hospitali zetu, nikipata kuna upungufu mahali, governor afungue avenue ya mimi kumwambia nimepita huku Mutuini Hospital, watu wako wanakudanganya dawa hazijakuja governor. Yeye mwenyewe achukue hatua. Ninapoenda katika viwanja vyetu vya michezo kule Woodley, nakuta kwamba mradi umesimama. Wana Woodley, watu wa Kibera wanalia, wanasema hiki kiwanja hata tuachiwe tumwage changarawe tucheze ball. Unanielewa? Kwa sababu kuna timu nyingi pale Kibera. Nikienda pale nikute mkandarasi hayupo, governor afungue njia ambayo inaweza kumwambia governor, nimepita hapa, contractor hayuko, nini imefanyika? Niambie, oh, tuna changamoto hii na hii na hii. Kwa sababu mimi kila siku pale katika bunge la Senate napigana kila siku ili Nairobi iweze kupata mgao wa fedha ambao unatosha kuweza kutosheleza mahitaji yetu.
Naam.
Mimi nawaambia Nairobi ni jiji tofauti sana.
Naam.
Wakati ambapo tunagawa pesa pale, wewe unajua bili ya stima ya Nairobi peke yake inatoshana na mgao mzima wa Lamu County. Bili ya Nairobi ya stima peke yake, kwa sababu Melody akitoka hapa studio akienda kwake hataki kuendesha gari kwa giza, unanielewa? Kwa sababu hili ni jiji kuu.
Naam.
Kwa hivyo we are a unique county ya kwamba tuweze kushirikiana, kuwe na ushirikiano mzuri. Tunapomuita pale katika bunge la Senate, si eti tunamuita kwa sababu ati tunataka kumchokoza ama nini, hapana. Hata hizi audits ambazo tunamuita pale nyingi hazihusiani na wakati ambapo yeye alikuwa gavana, lakini kwa sababu tumesema serikali ni serikali inaendelea in perpetuity, lazima tufunge yale mashimo ambayo tumeyapata pale kama wale ambao tunafanya oversight, ili tuweze kuhakikisha kwamba mipango mizima ya county inaweza kufanikishwa. Kwa sasa wengi wanasema kwamba Nairobi is not working, na huyo sio Sifuna. Mimi kila siku napata arafa kama sasa hivi Melody, kwa kweli kuna mtu Nairobi anaweza kusema ana furaha ukiangalia mandhari ambayo yanaendelea, unanielewa? Kwa hivyo kama jana katika bunge la Senate tunazungumzia pending bills za Nairobi, wakandarasi wengi wamekataa kufanya kazi Katika maeneo kama kule Umoja Inako unakuta takataka zimerundikana, zimefikia nyaya za stima, kwa sababu wale wakandarasi wa kutoa takataka, kuokota takataka Nairobi waligoma, fedha zao hawajalipwa.
Naam.
Melody, nikuambie kwamba kati ya shilingi bilioni 160 ambazo zinadaiwa na wanakandarasi katika kaunti zote 47, 160 billion, out of that 107 billion ni ya Nairobi peke yake. Kwa hivyo unakuta kuna hadithi nyingi za kuvunja moyo hapa. Mtu alifanya kazi, kuna wakora ndio, lakini kuna watu ambao genuinely, mtu alipatiwa kandarasi ya kuokota takataka akaenda CMC ama kampuni zingine akapatiwa mashine za magreda, malori, alafu akitarajia kwamba baada ya kazi atalipwa kidogo kidogo. Imechukua mwaka, miaka miwili, benki inakudai, wamekuja wamepiga mnada zile zile equipment zile ulifaa ufanye nazo kazi, watu wameingia depression, wengine wanajiua. Kwa hivyo tumesema kwamba kama bunge la Senate tutafute njia. Kwa sasa kuna mswada mbele ya bunge la Senate kuhakikisha kwamba fedha zinapotolewa tu kwenda katika maeneo yetu ya ugatuzi, the first charge iwe pending bills ambazo zimeshafanyiwa verification na Auditor General. Watu walipwe pesa zao warudi kazini, kwa sababu hata kama tungekuwa na ule ukusanyaji wa takataka sawa sawa na ujenzi wa muundo msingi ikiwemo barabara, mabomba ya maji, hatungekuwa na shida kubwa kama ambayo tunaona, kwa sababu hata takataka zikirundikana kisha mvua inyeshe inakuja na block drainages, kunakuwa na shida kubwa zaidi. Kwa hivyo mimi ningependa kuona kwamba tuna ile progressively tuna reduce ile pending bills ya Nairobi ili tuweze kurudisha watu wanakandarasi. Kuna watu hata saizi ukiwaletea tenda ya kaunti hawezi kubali, kwa sababu mtu anajua hii kitu itamfilisisha. Lazima turudishe imani ya wanakandarasi ya kuweza kufanya kazi na iwe kazi honest. Mtu afanye kazi yake honest na alipwe pesa zake kwa muda ili aweze kuendelea na kazi hiyo.